Umeme ufike. Utoke utokako, jenga nguzo guru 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 mpaka Mtanana utue. Sisi tunasema umeme umefika, unaweka tiki, si ndio? Hatua ya pili unaanza sasa, tuna nyumba ngapi? Tuna vitongoji vingapi? Unatoka pale unautoa kwenye vijiji, unasambaza kwenda kwenye vitongoji, umeme ufike. Wakati unapeleka kwenye vitongoji, mle njiani kuna watu utakuwa unawapitia, hao wataanza kupata kwanza. Ukifika makao makuu ya vitongoji, unakuja unasema tuna nyumba 28 kwenye kitongoji hiki. Hiyo ni hatua ya kila mwenye nyumba sasa kwenda kuomba umeme aletewe kwenye nyumba yake. Jambo la maana, umeme ufike. Tunacholeta hapa ni umeme ufike hapa Mtanana. Sasa umeme ukifika Ndalibo, hatua ya pili, REA anatoka anatupisha, tunamwambia sasa REA tumefikisha kwenye vijiji. Nchi hii tuna vitongoji 64,000, tumeshaunganisha vitongoji 20,000, bado vitongoji karibu 30,000. Hivi vitongoji 36,000 ndio tumeanza navyo. Bahati njema hapa bado vitongoji vitatu na vyenyewe tutavifikia. Mheshimiwa Rais anataka tutakapokwenda kwenye uchaguzi, sehemu kubwa ya vitongoji vyote viwe vimefikiwa umeme na wananchi waweze kupatiwa umeme. Umeme sio anasa tena, umeme ni jambo la lazima. Jambo la maana tunalolifanya Wizara ya Nishati sasa hivi, pamoja na changamoto ya umeme kuwa nao, lazima tujenge miundombinu ya kuwapelekea wananchi umeme mahali waliko, na watu wetu wa REA wawafuate wananchi mahali waliko. Huu utaratibu wa kukaa ofisini na kukaa na kusikiliza watu na kuangalia kwenye TV na kuzungumza tu na wakandarasi, hiyo nayo zilipendwa. Sasa hivi tunawafuata wananchi vijijini, tupeleke umeme. Tukimaliza kupeleka umeme, tutagundua huu umeme tuliofikisha hapa unahitajika kwenda pale na pale na pale na pale. Cha kwanza ufike vijijini, lakini kwenye taasisi zote tupeleke umeme, mahali penye maji tupeleke umeme, ili watu hawa wapate huduma. Na hili ndio Mheshimiwa Rais anachotaka. Hapa toka uhuru ndio tumewasha leo umeme kwenye kituo hiki, hakikuwepo. Maana yake ni kwamba kule tuendako na kwa msukumo mkubwa ambao mbunge wenu anaufanya, nataka niwahakikishieni kwamba vitongoji vyenu vyote tutaviletea umeme, vijiji vyenu vyote tutaviletea umeme biidhnillah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka zake, na kuwapieni kwamba umeme utafika kila vitongoji.